Kimetufunika.
Ima, sitaki ugomvi na wewe, njoo nipe begi langu bwana. Usinivuruge. Yaani usinivuruge kabisa. Unajua mimi nikishapandisha moli hamnaga mtu wa kuuzima. Unajua akili yangu wewe? Unajua upande wangu wapi wewe? Sasa nisikilize nini? Mbona wewe unashindwa kunielewa babu? Usichokielewa hapo ni nini? Nakwambia begi lile pale lilikuwepo na hela.
Ima, uko sawa kweli? Mbona nakuona kama hauko sawa? Una shida gani?
Nimejawa na wasiwasi kuhusu hii safari, yaani nimepunguza kujiamini kabisa.
Ima, hofu haimaanishi tupo nje na mapenzi ya Mungu. Mara nyingi ni ishara ya kuwa karibu na kusudi la Mungu.
Dada, mi kambi za maombi nimehudhuria sana, lakini sijawahi kupatwa na hii hali nilionayo sasa. Na hofu imeniingia baada ya kusikia tunaenda msituni.
Ah, nimekuelewa Ima. Wewe utakuwa unaogopa kwenda msituni eti?
Shida sio sehemu tunayoenda kuombea. Mimi nimelala hadi milimani kwa ajili ya kuomba, lakini sijawahi kupatwa na hii hali.
Ima, Ima, mbona unalia? Kuna shida?
Karibu.
Tatizo nini Ima? Na vipi kuhusu ule mti, uliona kweli?
Tatizo sio mti epi, tatizo ni ile begi.
Begi? Begi gani?
Begi la Lazaro.
Inafanyeje?
Imepotea, alionekani mpaka sasa hivi.
Sasa begi tu jamani, unafikia hatua ya kulia kweli?
Hivi unajua Lazaro haamini kabisa kwamba limepotea ile begi.
Anachoamini kwamba mimi ndo nimelificha.
Jamani, sisi wote ni wamoja, kwani tunahusiana hivyo? Hii vita inahitaji umoja na mshikamano. Sasa mkianza kugombana tutafika kweli?
Ehe, amejileta mwenyewe mwenyewe. Hey. Subiri.
Subiri dawa ikuingie.
Hivyo unajikuta nani kwanza waifungia mimi?
Yaani wewe mwisho wako ndo leo. Subiri dawa ikuingie. Tulia humo humo.
Wewe unajidai mjanja, leo tumekukomesha. Tumekupata sasa. Tulia humo humo. Tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu sana. Leo tumekupata. Tulia. Eh.
Si wote ni wamoja, hatutakiwi kuhisiana vibaya. Kama kuna wakati tulionyesha umoja wetu, sasa inatakiwa iwe mara mbili yake.
Ya Lazaro amekataa kabisa kunisamehe. Anadai kuwa kwamba kwenye begi lake kulikuwa na hela, mpaka nimrudishie begi lake ndio utaweza kuongea. Sielewi nafanyaje.
Hapa penyewe tunahangaikia mwenzetu kuongea na mengine tena. Mchukulie tu hivyo hivyo.
Hapana, yaani nawaza muda ungekuwa bado unaruhusu kuondoka, ningeenda nyumbani sasa hivi. Ni kesho naondoka, sitovumilia maumivu nayopata. Yaani mimi nimekuwa mtu kweli wa kuhisiwa wizi mimi kweli? Epi, inawezekana kabisa? Hapana.
Yema, kikubwa unamwomba msamaha, ila Mungu yeye kashakusamehe. Wewe hauna hatia kwa Mwenyezi Mungu. Kama yeye hataki kukusamehe, ila Mwenyezi Mungu kashakusamehe tayari.
Afu kama tuaminiani sisi wenyewe, tutaipigaje hii vita pamoja? Tutashinda kweli? Sidhani. Maombi yanahitaji watu wenye nia moja, yaani wanaoaminiana, wakiambizana kufanya kitu, yaani wanafanya kwa umoja. Na kama ndo hivi mtu anaanza kuhisi wewe una dhambi, sijui unafanya fanyaje, haiwezekani.
Ema, usiseme hivyo. Kumbuka hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekata tamaa, lakini wewe ndio ulinishawishi kuja huku. Kwa hiyo na wewe inabidi unielewe.
Wewe ni nani? Mimi ni mwanakwaya, tumekuja kuomba hapo kwa ajili ya kwaya yetu. Sasa mbona unasujudia mti? Au wewe ni imani gani? Imani yangu ni kama wewe tu. Sisi haturuhusiwi kuabudu mti. Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu, Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu.
Sasa je, mambo si ndio haya? Sasa eti mtabiri alikuwa anatuambia mpaka dawa.
Yaani hii imeisha kaka. Ana ujanja tena. Tushamnasa. Ameingia kwenye 18 zetu huyu.
Hebu mfungue bana, maana nina hamu naye. Akitoka tu nampa kebla amana hapa. Fungua. Unanichora si ndio?
Kaka, alikuwa humu.
Sasa kama alikuwa humu yuko wapi sasa?
Hata kipindi kile namfungia, alianza kulalamika kwa nini namfungia.
Nimemfungia. Mwanangu ujue umenizingua sana yani. Hivi unaniona mimi ni chizi sana, si ndio? Sasa sikiliza, ngoja nikamlete mimi. Ndio tutaona. Fala wewe, mjinga ni. Yumo humu, yuko wapi humu sasa? Baki na nani lako hapo sasa, nikamtafute mwenyewe.
Penzi la Tanzania nzito naishiwa pawa. Pawa pawa naishiwa pawa. Penzi la kanisa nzito naishiwa pawa. Pawa pawa naishiwa pawa.
Naishiwa power. Penzi lako ni
Kwa jina la Yesu. Moto! Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sitoki mpaka mniambie shetani toka.
Toka se.
Usiseme hivyo.
Kwani kuna ubaya?
Yaani kufika kusema hivyo itakuwa wanafaidika na hilo neno.
Itakuwa.
Kwa hiyo sasa hatutakii kutamka hivyo.
Ah, nimekuelewa kaka. Sasa subiri nikuonyeshe namna ya kumponya.
Ni kweli kabisa.
Hatupaswi kusema hilo neno. Hatutaki kabisa ni kusikiliza mapepo.
Watakuwa na maana yao.
Kwa jina la Yesu. Toka shetani.
Ben, sasa hapo ndo umefanya nini?
Nimemponya.
Umemponya kwa kutii kauli ya mapepo? Sikilizeni niwaambie, hii inaweza ikatugharimu baadaye.
Hivi nyie mlitaka apone, mlitaka endelee kuteseka? Kuna watu hamnaga shukrani. Ondelea kwamba shukrani hakuna ni mateke.
Iye.
Sina muda kusubiri kabisa.
Lazaro. So unaenda wapi?
Naondoka nampeleka zahanati.
Lazaro. Uelewi nini? Wameshakufa.
Amekufa? Mtu anakufaje kizembe hivi? Mimi na imani bado yupo hai huyu.